Kubali kutengwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Mungu huwa anawatumia watu kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Kila mmoja mahali hapa anayo nafasi ya kutumika na Mungu kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu au kwa ajili ya kutumika na Mungu. Haleluya. Na kabla Mungu hajakutumia, cha kwanza huwa anakutenga. Unatengwa kwa ajili ya kutumika. Kabla Bwana hajakutumia, ni lazima kwanza akutenge ili uweze kutumika. Ni lazima kwanza utengwe. Nini maana ya kutengwa? Kutengwa ni kuwekwa kwenye nafasi. Kutengwa ni kuwekwa kwenye nafasi fulani kwa kusudi fulani. Kuwekwa kwenye nafasi fulani kwa kusudi fulani. Sasa huyu mtu kabla Mungu hajamtumia, ni lazima kwanza amtenge, amweke kwanza kwenye mazingira fulani ya kipekee ili kuweza kutumika. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Sasa ni lazima wewe unayetaka kutengwa ukubali kutengwa kwa ajili ya Bwana. Yaani kuna vitu lazima ukubaliane kwamba utengwe navyo kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Na hata kuna mafanikio fulani ambayo huwa hayawezi yakamwendea mtu mpaka atengwe. Kuna baraka fulani haziwezi kumfikia mtu mpaka atengwe. Kuna upako fulani hauwezi mtu katembea nao mpaka utengwe. Haleluya. Utakapotengwa ndipo kuna vitu fulani vya kipekee vinaanza kutiririka kwako. Ni lazima ukubali kutengwa kwa ajili ya Bwana. Hata Yesu mwenyewe utaangalia, kuna kipindi alijitenga akawa na faragha, na kila alipojitenga kwa faragha kuna upako ulishuka wa tofauti kabla hajajitenga. Haleluya. Unakumbuka kuna kipindi alijitenga na baadhi ya mitume wake. Haleluya. Ni nani? Ni Petro, Yakobo na Yohana. Wakajitenga. Walipojitenga nguo zake zikang'ara. Halafu wakashukiwa, wakaonekana nani? Musa na nani? Na Elia. Kwa nini Mungu alionekana pale alipojitenga? Kwa nini hakuonekana? Yaani ilifikia kipindi ilibidi mitume wengine kati ya wale 12 wakae pembeni, ajitenge kwanza na wachache kwa ajili ya kupokea kitu fulani. Haleluya. Kwa kuna kipindi hata wewe utakukubali kutengwa, ukubali kujitenga. Tunaona Yesu alijitenga akaenda faragha. Biblia inasema aling'ara, sura yake ilifanya nini? Iling'ara. Ni baada ya kuwa amefanya nini? Amejitenga. Haleluya. Haleluya. Nataka nikufundishe hii kwa sababu Roho Bwana na kusudi lake. Kuna nguvu kwenye kujitenga, kwenye kutengwa. Haleluya. Kwa sababu kuna vitu vingine haviwezi vikatokea mpaka ukubali kutengwa. Haleluya. Tutasoma hapa tuone Mungu alivyokuwa akiwaandaa watu. Tukaona Mungu aliwaandaa watu akawatenga. Wengine alianza kuwatenga toka akiwa tumboni mwa mama zao. Wanatengwa kabisa. Na mama yake anapewa maelekezo kabisa ya kwamba huyu ni mtu wa tofauti, nimemtenga kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima na wewe mama ushirikiane na mimi Mungu kutokuvifanya, kwa sababu tumemtenga, mimi nimemtenga. Na wewe uliyembeba tumboni inabidi ukubali kujitenga na vitu fulani kwa ajili ya kilichopo tumboni. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Unaweza kufungua Waamuzi, tuanze sasa.
Fungua Waamuzi sura ile ya 13 na mstari ule wa kwanza hadi wa 6. Haleluya. Tuanze mstari wa pili pale. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe u tasa huwezi, lakini wewe u tasa huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Haleluya. Atakuwa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akasema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu na wa kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Haleluya, haleluya. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najis, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Haleluya, haleluya. Sasa tutaishia hapo, utaendelea. Hii ni story ya Samson. Haleluya. Hii ni story ya nani? Alianza kutengwa kwa ajili ya kuwakomboa wana wa Israeli dhidi ya Mfilisti. Katengwa kwa kazi hiyo toka tumboni mwa mama yake. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Ametengwa toka tumboni mwa mama yake. Anaambiwa, anasikia, anasema nisikia, wewe ni tasa, lakini utaenda kuzaa, utapata mimba, utamzaa mtoto wa kiume. Lakini huyu mtoto sio kama wa kawaida, sio kama watoto wengine. Huyu mtoto amelibeba kusudi fulani. Huyu mtoto ataenda kuwakomboa Israeli dhidi ya Mfilisti. Kwa hiyo nimemtenga. Kwa hiyo usinywe kilevi cha aina yote wala divai wala kitu kilicho najis, kwa sababu ndani yako umebeba mnadhiri wa Bwana. Kwa hiyo nimeanza kumtenga toka akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo wewe mama, onyesha ushirikiano. Huyu mtoto lazima atengwe, na kwa sababu uko kwenye tumbo lako, ni lazima na wewe ukubali kutengwa na vileo, ukubali kutengwa na vinywaji vyovyote vya pombe, ukubali kutengwa na vitu vyote vya najisi. Kwa hiyo huyu mama ilibidi atengwe na mazingira yake anayoishi kila siku. Kama alikuwa ni mpiga pombe, inabidi atengwe na yale mazingira kwa sababu ya kile alichokibeba tumboni mwake. Haleluya. Hata wewe kuna upako fulani utabeba, itabidi utengwe na mazingira uliyozoea. Kuna nguvu fulani utazibeba kwa ajili ya ukombozi wa watu wa Mbutu, itabidi utengwe na baadhi ya watu. Kuna mazingira lazima ukubali kutengwa nayo kwa ajili ya Bwana. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Wengi wanampenda Mungu, wengi wanapenda sana kutumika, lakini wengi hawapo tayari kutengwa. Haleluya. Kwa sababu utatengwa na vitu unavyovipenda, utatengwa na vitu ulivyovizoea, utatengwa na watu unaowapenda, utatengwa na jamii uliyoizoea, utatengwa na kampani yako ile. Itabidi utengwe kwa ajili ya Bwana. Yaani haiwezekani ukawa unatumika na muda huo huo bado upo kwenye kampani.
Kubali kutengwa nazo. Haleluya. Kuna vijiwe fulani lazima ukubali kutengwa navyo. Watu wengi wanapenda kuitwa wapendwa, wanapenda kuitwa waliookoka, lakini bado hawajawa tayari kutengwa na mazingira yanayopingana na wokovu wao, mazingira yanayopingana na ushuhuda wa maisha yao. Kubali kutengwa kwa ajili ya Bwana. Upo mahali hapa? Unanielewa vizuri? Usipokubali kutengwa, kuna baraka lazima upishane nazo. Haleluya. Usipokubali kutengwa na Bwana na wewe kuamua kujitenga kwa ajili ya Bwana, hauwezi barikiwa. Unaelewa mahali hapa? Unaweza kuwa labda ni mtu unayependa sana mpira. Mpira sio dhambi. Kuangalia mpira sio dhambi. Kuangalia Arsenal, Manchester, sio Chelsea, sio vikorokoro gani sio dhambi. Lakini Bwana anaweza akakutenga. Akakutenga navyo, licha kwamba sio dhambi, lakini akakutenga navyo kwa ajili ya kazi uliyoibeba. Haleluya. Kama mimi hapa mpira mimi siujui. Nilijitahidi kuwa mshabiki nilishindwa. Kwa sababu Bwana alinitenga nao. Haleluya. Lazima nisingetengwa kwenye kombe la dunia hapa Jumanne hatuonani. Ijumaa tuonani. Jumapili sasa tufanye haraka maombi haya. Okay, simama tumalize. Amina amina. Kumbe na wai mechi. Kwa kuna vitu lazima Bwana akutenge navyo kwa ajili ya kazi ya Bwana uliopewa, na wewe ukubali kutengwa navyo. Haleluya. Haleluya. Yanaelea haya yanapata nafasi kwenye ufahamu wako. Kama nataka kutembea kwenye nguvu za Mungu, kubali kutengwa. Kubali kupoteza baadhi ya marafiki unaowapenda. Kubali kupoteza hata watu wako wa karibu. Kubali kupoteza hata ndugu zako. Kubali kupoteza hata, yani kubali, kuna muda mwingine hadi ugomvi utazuka. Kabiliana nayo, lakini ukubali kutengwa. Kwa nini nasema ugomvi utazuka? Unaenda nyumbani kwenu kwenye sherehe, mnaambiwa inabidi wote tuende kwenye makaburi tukatambike. Lazima ukubali kutengwa. Useme haiwezekani, mimi na matambiko never. Chekundu chekundu, cheusi cheusi, cheupe cheupe. Hamna kuchanganya rangi hapo. Kila rangi itajitegemea. Haleluya. Mnielewe vibaya, itajitegemea. Kuna wengi wamerudi na matatizo hapa. Wanasema unajua nilienda nyumbani, nilipofika ikabidi wote twende kwenye kitambiko, si kwenye nini. Nikaona itakuwa sio hekima, wala walioniambia ni wazazi wangu, ni wakubwa wangu, wamenizidi umri, ikabidi tu niende. Naambia acha utoto. Naambiaga acha utoto, akili zako hazimo. Haleluya. Mimi sinaga hekima kwenye mambo ya kipuuzi kama haya. Sina hekima. Sina hekima. Nakwambia wewe kila siku nakufundisha hapa kujitenga. Kesho unarudi kwenye tambiko lako kule na wewe unajichanganya. Eti ndio hekima. Hekima ujinga. Wewe uliyejua kweli, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambaye kweli ya Mungu iko hadharani kwenu, mbele hii mmemwona Kristo kwa macho, mmeona matendo makuu kwa macho, leo mnageuka nyuma. Enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Kwa nini hamkuwa na msimamo wenu ya kwamba sisi ni wa Kristo, tutabaki kwa Kristo? Kwa nini uende kwenye matambiko? Je, hukukubali kutengwa? Labda anaelewa maana. Baba aliniita, alivyoniita. Sikiliza, haijalishi ni baba yako, haijalishi ni mama yako, kama nakuunganisha kwenye mizimu, mwambie mama nakupenda, baba ninakupenda, ninakuheshimu kwa heshima zote, lakini kwa hapa no. Kwa hapa Na wala usema atakulaani, hamna laana hapo. Kwani laana anatoa yeye? Laana anatoa Mungu. Hatoi yeye. Kwa hiyo watu hawajuagi. Babangu laana atanipa. Laana hatoi baba yako. Laana imesetiwa mbinguni. Usipomheshimu baba yako na mama yako, hata akiwa mlevi, hata akiwa mchawi, lazima laana ikutandike. Kwa sababu ndio standard, ndio vitu vimesetiwa mbinguni. Sio kwamba umheshimu baba yako kisa ameokoka. Hata kama hajaokoka mlevi, usipomheshimu tu unapigwa na laana. Sasa laana imekupiga nani? Mlevi ama neno la Mungu limegeuka kinyume na wewe? Kwa hiyo hata ukiisimamia kweli, mjua yeye hawezi akakulaani. Hawezi. Simamia kweli yako. Simamia ukweli wako. Haleluya. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kubali kutengwa. Kubali kutengwa. Unajua mzee Tera yule baba yake na Ibrahim. Unajua Biblia inamwambia, unajua baba yake Ibrahim hakuwa mcha Mungu, alikuwa mwabudu vinyago tu. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na haja na Ibrahim, ilibidi amtenge na baba yake. Lakini hakumtenga na baba yake tu, alimtenga na hata wale wote waliomnyanyuka pale. Maana yeye alikuwa katika ile Uru ya Wakaldayo. Ndio mahali ambapo yeye alizaliwa na baba ndio alikuwepo pale. Katika ule mji wa Uru ya Wakaldayo, ikabidi aondolewe kwenda sehemu isiyojulikana. Wewe chukua, beba kila kitu, nenda, nitakueleza mimi unakotakiwa kwenda. Alikuwa anamtenga na yale mazingira kwa ajili ya kwenda kumpa kazi kubwa. Mpaka leo tunasema Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ilibidi atengwe kwanza. Labda anaelewa mambo. Sasa wewe umeokoka bado unaendelea kukumbatia vitu. Unaenda kuwapa tu company. Unaenda kuwapa company. Unaenda kuwapa company. Ndio nini company inaitwa? Haleluya. Haleluya. Sijasema watu wakija usinifuate. Sijasema hivyo. Haleluya. Sijasema kwamba usalimiane hata na watu mtaani. Sijasema hivyo. Ila wewe unanielewa. Ni wapi ulijiambatanisha ambapo unatakiwa ujiondoe. Unaelewa wazi. Wala usijitoe fahamu, unaelewa. Unaelewa yale mazingira ambayo jioni ilikuwa ikifika huko unaenda, unaelewa. Haleluya. Unaelewa. Unaelewa kwamba ulikuwa unamiliki nini banda mnaita nini hivi vijiwe vya gongo mnaitaje? Unaelewa kwamba ulikuwa unamiliki kijiwe cha gongo. Umeokoka bado sasa nitaendelea kukitolea fungu la kumi. Kaa na fungu lako la kumi. Unatolea fungu la kumi hela za gongo. Kwa lazima kuna vitu jitenge navyo. Kuna mtu mmoja akaja akasema, akanifuata akasema, unajua huyu ameokoka. Lakini ameokoka mara ya kwanza alikuwa anajiuza. Sasa kwa sababu ameokoka na hana hela yoyote, sasa siendelee kujiuza kwanza mpaka hapo atakapopata kazi. Naambiwa hivi. Nikaambia umesemaje? Aendelee tu. Na kuna baadhi ya rafiki yangu mmoja wa kiroho naye akaniambia, anaendelea tu, Mungu atampa kazi sio muda mrefu. Nilimgeukia. Licha kwamba ni mtumishi, nilimuuliza una akili? Sikumuuliza huko rohoni, nilimuuliza una akili? Haleluya. Nilimuuliza una nini? Una akili? Sitaki kujua kama ana roho wa Bwana. Kuna vitu vingine vya akili tu. Haleluya. Kuna vitu vingine vya nini? Kwani mtu anaokoka leo na anajisikia hapa huku sitaki kwenda huku. Kwani yule ana roho wa Bwana yule? Si akili tu ya kawaida inaelewa watu waliookoka wanaishi vipi. Haleluya. Nikamwambia aendelea kujiuza. Kipindi amempa Yesu maisha yake, amekuwa kiumbe kipya. Yaani hekalu la Bwana unaweza kaenda kuliuza mtaani. Nikasema kama kufa njaa afe. Ni bora afe na njaa kuliko kuendelea kufanya hiyo biashara afe. Akifa kisa alikosa hela ya chakula kwa kuacha kujiuza atafika mbinguni. Kuliko akafa kipindi alikuwa anaendelea kujiuza hapa akitafuta hela. Haleluya. Somo la zamani, lazima ukubali kutengwa.
Kuna mazingira lazima ukubali. Kuna marafiki lazima ukubali kuwaachia waende. Kwa Kiingereza anasema let them go. Let them. Jaribu kusema let them go. Usijing'ate wewe. Haleluya. Tuwaache wafanye nini? Kuna makampani fulani, nikisema makampani unajua Yaani vile vilinge vilinge vya marafiki lazima vifanye nini? Viende. Kuna watu fulani wa hovyo hovyo lazima waache wafanye nini? Ukubali kutengwa kwa ajili ya Bwana. Unajua kuna watu ni wataalamu wa kukumbatia marafiki. Anakumbatia marafiki, huyu rafiki yangu, huyu rafiki, marafiki kibao. Ukiuliza wanamsaidia nini, hamna hata kimoja. Akiondoka hapa na kaleo kako hivi, karoho kako hivi. Akikutana nao marafiki karoho kameshuka kako hivi. Akifuruliza siku mbili kamedondoka kabisa. Hasa hao marafiki wa kuwakumbatia. Kama umeshindwa hata kuwahubiria, wamekachukua karoho kako, bora ukimbie. Acha wenye nguvu ndio tena kuwahubiria. Sio sema wale walevi wenzangu, naenda na mimi nakaa pale kilabuni ili niwahubirie. Nani? Uwahubirie wakati ukisikia tu kale kaharufu kapombe kanapita unachanganyikiwa, unajikuna kichwani, ndio utawahubiria wewe? Acha wenye misuli ya roho wakafanya hiyo kazi, wewe kimbia. Haleluya. Ukiokoka leo kimbia. Utageukaga ukikomaa. Haleluya. Haleluya. Nasema kwa sababu ndani yangu nashuhudiwa. Kuna watu ambao wapo mahali hapa bado kuna vitu hawajakubali kuviachia vile vya zamani. Haleluya. Yaani hawajakubali kuviachia vile vya zamani. Unakumbuka yule mke wa Yakobo ameondoka kule kwa Labani. Amebeba na kinyago cha baba yake amekificha. Baba yake akaja hadi jangwani kutafuta kinyago chake kimeibiwa. Yule hajakubali, amekiminya yule mwanamke, kakiminya kinyago kile kimya amekikausha nacho. Yaani hajakubali kusema na kuacha baba na vinyago vyako vyote na miungu yako yote, ninajiunga na Yakobo, naenda mimi ni wa Mungu, naenda. Hajakubali, alificha kakinyago akakaficha pale, akatembea nako. Lazima ukubali kutengwa. Tena kuanzia katika ufahamu wako. Kuna tabia lazima ukubali kuziachia. Haleluya. Kuna kauli lazima ukubali kuachia nazo. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu ambavyo unaona vinakufurukuta sana, vinaharibu uwepo wa Bwana, achana navyo kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Ukubali kutengwa. Amina. Ukubali kutengwa. Hebu fungua na mimi tena katika kitabu cha Luka. Luka sura ya kwanza kabisa, tutasoma kuanzia ule mstari wa 12 hadi wa 16. Luka mstari wa kwanza 12 hadi 16. Biblia inasema hivi: akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Tunamuongelea Zekaria hapa. Haleluya. Hebu niangalie kwanza ili utaendelea kusoma mbele ya safari huku juu. Tunamuongelea Zekaria ambaye alikuwa ni kuhani. Haleluya. Zekaria ambaye alikuwa ni baba wa Yohana Mbatizaji. Haleluya. Akiwa ndani katika chumba cha patakatifu patakatifu, amepeleka dhabihu kama kuhani wa Bwana, akakutana na malaika kule, akaanza kupewa maono au jambo lijalo juu ya Yohana Mbatizaji. Haleluya. Sasa utasoma kuanzia moja, lakini mimi nataka nisome kuanzia mstari ule wa 12. Haleluya. Biblia inasema hivi, Zekaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamuingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake atamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia Watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele ya Bwana, mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Haleluya! Hata tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli watamrejeza kwa, na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Haleluya, haleluya. Tunamwona hapa Yohana Mbatizaji akitengwa toka tumboni mwa mama yake, na huyu anaambiwa hata kunywa divai wala pombe wala chochote, na kusudi lake ni kwa ajili ya kuitengeneza njia, lakini kwa ajili ya kuwarejeza watu kwa Bwana. Haleluya. Anasema, na hata ukiangalia anasema alitengwa akaenda kuishi kwenye visiwa vya Patmo huko. Alipotenga na kwenda kuishi kwenye visiwa vya Patmo, akawa akila asali ya asili na nzige. Huyo mtu alikuwa si wa kawaida, ametengwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Katengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Angalia, cha kwanza alikuwa sio mtu, hakuishi kwenye mazingira ya kawaida. Hata mavazi yake Biblia inasema hayakuwa ya kawaida. Hakuishi kwenye mazingira ya kawaida, aliishi kwenye visiwa huko vya Patmo. Haleluya. Hakula chakula cha kawaida, alikula asali na nzige. Huyu mtu alitengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, alitengwa kwa ajili ya jambo fulani. Haleluya, haleluya. Na wewe ili utumike lazima ukubali kutengwa. Kama ndani yako unasikia maelekezo ya kujitenga na mambo fulani, kubali kutengwa. Utakapokubali kutengwa ndivyo utakavyotumika zaidi. Jinsi unavyokubali kutengwa ndivyo mafuta yanavyozidi kuachiliwa ya kutumika. Jinsi unavyokataa kutengwa ndivyo ambavyo Mungu anapata shida kukutumia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo wewe unayajua lazima utengwe nayo. Haleluya. Lazima ukubali kufanya nini? Kutengwa nayo. Unajua nafurahi sana. Biblia inasema hivi, kati ya vitu ambavyo unaweza ukaachana na mke wako na mume wako, kuna vitu kadha wa kadha, vichache tu kama viwili vitatu, lakini kimoja ni kama amekufa, si ndivyo? Kama mmoja wapo amekufa, si ndivyo? Unaruhusiwa kuachana naye kwa sababu amekufa, unaenda kuoa au kuolewa, na Biblia inasema huyu mtu hayupo kwenye kifungo. Lakini mazingira mengine ambayo Biblia inakuruhusu kuachana kabisa na mume wako mchana peupe ni kama atataka kukutenga na Kristo. Biblia inasema achana naye mchana peupe na haupo kwenye kifungo, kesho kutwa olewa, ndoa. Ni Biblia inasema. Endapo huyu mwanaume anasema sikiliza, chagua mimi ama Mungu, mchague Mungu, achana naye. Ndio Biblia inavyosema, sio mimi, ni Biblia inasema. Na Biblia inasema huyu mtu hayupo kwenye kifungo. Imeruhusu uishi na mume wako na mke wako ambaye haamini, lakini anasema kwa wewe utapata, kwa wewe unayeamini utapata kumuokoa yule mwanaume. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini ikifikia kipindi akasema, Bwana sitaki uendelee na Mungu, nataka kuanzia leo achana na Mungu. Mwambie sikiliza, nipo tayari kutengwa na wewe kwa ajili ya Mungu. Nipo tayari kutengwa kwa ajili ya nani? Na hivi ni vitu vichache sana ambavyo, yani ni vichache sana ambavyo vinaweza vikakutenga na mume wako au na mke wako. Anasema leo liunganisha Mungu, mwanadamu asilitenganishe. Huwezi ukatenga, lakini kati ya vitu vichache sana ambavyo havizidi viwili, havizidi vitatu, kati ya vitu vichache sana, sitaki kuingia huko leo, sio somo la ndoa, lakini kati ya vitu vichache kimojawapo ambacho ni nyeti, kama huyu mtu hatakubali wewe utengwe kwa ajili ya Bwana, akasema kuanzia leo sikutaki kwa sababu umeamua kumpa Yesu maisha yako. Kuanzia leo sikutaki kwa sababu umeamua kuwa na Kristo. Kuanzia leo sikutaki kwa sababu uchague kama unataka mimi au unamtaka Mungu, mchague Mungu.
Mchana kweupe, mchague na stori zitaishia hapo, na haufungwi, haupo kwenye kifungo. Labda anielewa. Kama ulikuwa huelewi na ukampiga mkwala mke wako au mume wako, ulijua hilo. Mchana peupe, kubali kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kuna mazingira lazima ukimbie. Kuna marafiki lazima uache. Kuna wengine hadi walitengwa na kazi zao kabisa. Alikuwa akifanya kazi fulani, baadaye akatolewa kwenye ile kazi. Kama una uhakika ni Bwana anakutenga, yani uwe na moyo safi tu, kwa sababu Bwana anakutenga kwa kusudi maalum. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Hivi ulishawahi ona kuna mazingira ulikuwa yapitia hapo awali, ghafla baada ya kuokoka hutaki kupita kwenye hayo mazingira tena kutoka ndani? Ishawahi kutokea hiyo? Ujue umetengwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Umeshaona kuna kabla hujaokoka kuna tabia ulikuwa ukizifanya na zikawa zinakusumbua sana zile tabia. Baada ya kuokoka ukajikuta tu zile tabia huzitaki tena, ujue umetengwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Lakini pia unaweza umeshaona umeokoka vizuri, baada ya kuokoka wale marafiki uliokuwa nao awali ghafla tu wanaanza kukaa mbali na wewe, ujue umetengwa na Bwana. Usije ukaanza kufunga safari, niambie bwana siku hizi hata wasa hivi nimekosea nini? Nimekosea nini? Kuwa na ufahamu. Hamna aliyekukosea, Bwana amekutenga naye. Using'ang'anize vitu kimwili, Bwana amekutenga naye. Lazima mtu wa rohoni uwe na ufahamu. Haleluya. Mtu amekuja hapa ushangaa, mchumba amekuja hapo siku mbili mlikuwa mnaenda vizuri, kipindi mnaelekea kwenye ndoa ghafla amekimbia. Unaanza, Mungu wangu, mimi nimekukosea Mungu. Sikiliza, amekutenga naye. Lazima uwe na ufahamu, amekutenga. Sio kila kitu cha kulia, vingine ni vya kushukuru, kwa sababu kuna vingine tunavyotengwa navyo ni vizuri, tunavipenda kama wanadamu, lakini yeye ajuaye mwisho kabla ya mwanzo anakutenga navyo, kwa sababu anaijua kesho yako, hataki ulie. Ni bora ulie siku mbili tatu usahau kuliko kulia maisha yako yote. Labda anaelewa wale. Kuna wengine hadi wanafukuzwaga kazi ghafla. Umeenda ghafla umefukuzwa kazi, za Mungu wangu, hivi mimi nimemtendea Mungu nini? Hivi mimi hata najua hivi nimetenda dhambi. Kuna dhambi yote nimetenda, labda sijaokoka, labda siombi sana. Sikiliza, yote yanawezekana ikiwemo na kutengwa. Haleluya. Kwa kuna vitu ambavyo hukubali kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kuna biashara ambazo utakubali kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kuna biashara nyingine hazimpi Mungu utukufu. Unaweza ukatengwa nazo ghafla, ni kwa ajili ya Bwana, usilielie. Unapofanya jambo la Mungu lolote, hasa katika maisha yako ya ibada, lazima ujitenge. Lazima ujitenge kwa ajili ya Bwana. Lazima uwe na faragha. Haleluya. Lazima uwe na faragha. Mkristo ambaye hana faragha ni Mkristo aliyepoa sana. Ni Mkristo aliyepoa. Lazima uwe na ratiba za kujitenga na mazingira yanayozuia kupokea kutoka kwa Bwana ama kusikia kutoka kwa Bwana. Lazima upate muda wa masaa kadhaa ya kujitenga. Unajua kuna watu hawawezi kujitenga na baadhi ya vitu. Unakuta yeye ana simu yake, hiyo simu yani bila simu hawezi kuishi. Hawezi bila simu. Bora wale wenzangu wenye vitochi, wale wenye smartphone wale ndio hawawezi. Maana kila dakika imeingia swiki, dakika sio imeingia hiki, kila dakika. Kwa hiyo yeye muda wote simu ndio amekuwa mtumwa. Wangapi wana smartphone hapo? Na smartphone eh? Nyosha, usione aibu, nyosha. Kwani smartphone ni ugonjwa?
Mna smartphone eh? Ila mnaunganishaga na bando, maana kama haujaunga na internet wewe sawa sana tochi. Sasa wale wenye smartphone mnanielewa? Si mnanielewa wenye smartphone eh? Dakika imeingia message. Dakika sio kuna tukio limetokea unaliona. Dakika sio. Sasa kuna watu wana ugonjwa wa smartphone wa simu zao. Yaani yeye muda wote yuko kwenye smartphone. Akiamka yeye ni simu cha kwanza na kuanza kuangalia, asome magazeti, asome taarifa. Yaani hawezi akajitenga na ile simu hata kwa nusu saa, hawezi. Na watu wanaelewa mahali hapo? Hawezi. Akiamka ni lazima kwanza aone vyote vilivyotokea duniani. Ndio akili anahema sasa. Uwepo wako na Mungu ni wa shida sana ukiwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajikuta muda wote yuko siku kwenye WhatsApp, muda wote yuko siku Instagram, muda wote siku kwenye nini, muda wote. Yaani hawezi akasema basi wewe simu ukae mbali na mimi, ninajitenga na wewe ama nakutenga wewe simu. Sasa natulia nisome neno. Haleluya. Na ndio maana mimi wasipendi sana kutumia simu za Biblia za kwenye simu. Kwa sababu Biblia za kwenye simu zimejaa upotoshaji. Unafungua ta unasikia message imekuja pale. Unaacha kusoma, umebonya kwenye message. Umepotezwa. Lazima ukubali kutengwa. Kuna watu wananielewa na kuna watu inawahusu. Hivi haiwezekani ukaamua kusema mwezi huu siangalii mpira. Maana najua simu yamkini wengi hawana smartphone, lakini wafuatiliaji mpira wengi. Wangapi wanafuatilia mpira hapa? Sio dhambi, sio dhambi, sio dhambi. Sio dhambi. Sio dhambi nimesema. Haleluya. Yaani sijui niongelee vipi, lakini kila mmoja anajua kitu kinachomkamataga, anakijua. Kubali kujitenga nacho kwa ajili ya Bwana. Sisemi ni dhambi, lakini Biblia inaongelea kwa habari ya kiasi. Kila kitu kikikosa kiasi lazima upoteze uwepo. Lazima kuwe kuna nyakati za simu, lazima kuwe kuna nyakati za simu kuzimwa kwa ajili ya Bwana. Kuna mtu akiomba anaweka na simu yake hapa, sasa nisije nikakosa dili. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ti ti ti. Mungu asante kwa sababu ya ti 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 ti. Asante Yesu. Sasa hebu niambie, huyu mtu anapata muunganiko kwamba hawezi hata kujitenga na hii simu ili apate muda na Mungu. Yesu mwenyewe alijitenga. Hata alipofunga siku 40, Biblia inasema alijitenga, alienda nyikani. Hakuwa na mtu yeyote kule nyikani. Haielezi kwamba alikuwa na mtu, hakuna, alikuwa peke yake. Je, una muda wa peke yako wa kujitenga kwa ajili ya Bwana? Una muda wa kutoka nyumbani kwako kuja kujitenga, kukaa hapa, ukapata muda wa kusoma neno ukiwa peke yako na muda wa kuomba ukiwa peke yako? Kwa nini tunasisitiza mahali hapa hatutaki kuona hata watoto? Naomba kuwakataza wasio wanakuja kucheza hapa katikati ya ibada, siku ambazo ni za katikati. Umeelewa watoto? Chezeni huko, msichezee hapa, ili tuwape muda wale wanaojitenga waje wapate utulivu. Haleluya pendwa, haleluya. Sasa unaenda unatulia kwenye mti pale, unatulia kimya, unaomba hata masaa matatu, unajitenga. Lazima ukutane na Bwana, lazima. Yaani ukikubali kuwa na muda wako wewe, lazima ukutane na Mungu. Sikia, mimi najua katika maisha siku hizi mambo ni mengi, mahitaji ni mengi, pirika za maisha ni nyingi. Katikati ya pirika zote za maisha, tafuta kujitenga upate muda wa kufanya nini? Labda anaelewa. Pata muda wa kufanya nini? Wa kujitenga. Kuna kitu kingine ambacho sijui kama kitaeleweka vizuri, lakini lazima nikihubiri. Wapo wawili watakidaka. Wapo wawili watafanya nini? Wasio Ambao sio saizi yao wakiache tu hicho kipita. Haleluya. Lakini nasema hivi, pata muda wa kuutenga ufahamu wako dhidi ya mawazo yasiyofaa. Yaani ng'ang'ana kujitenga, kutokuwaza au kutafakari vitu visivyo vya kimungu. Katika ulimwengu wa roho unajitenga katika dimbwi la uharibifu, kwa sababu uharibifu wote, maovu yote yapo kwenye ufahamu na tafakari. Jitenge na tafakari zako. Unatafakari nini? Haleluya. Yaani kuna mwingine akianza kutafakari hapo, ni atatafakari we vitu ambavyo havina maana, siku nzima anavitafakari, hajapata muda wa kujitenga katika ufahamu, atafakari vitu vya kimungu. Usipoweza kujitenga juu ya kutafakari vitu vya kimungu, sahau kuisikia sauti ya Bwana. Narudia, usipoweza kujitenga kwenye tafakari, sahau kuisikia sauti ya Bwana. Utaanza kuisikia tu sauti ya vile vitu ambavyo unavitafakari, ndio utakapo unasikia. Rafiki yangu mmoja mpaka ikabidi nijitenge naye. Yaani yeye hata akijikwaa papa anasema, mniwezi, mmeniroga nyinyi, hamniwezi, hamniwezi. Kajaribuni tena muone. Pikipiki pita sasa, najua, najua, najua ndio mnanitafuta. Sasa huyu mzima huyu hadi akijikwa kwenye kisiki anaenda kuongea na kile kisiki. Najua na anawataja watu. Anawafikiria kichwani kwamba anamloga. Najua wewe nani huniwezi. Nasema huniwezi. Mimi ni zaidi yako. Huni. Kama huyu anakuelekea atakuwa mchawi. Kwa sababu kuna mawazo usipoyadhibiti ukaamua kujitenga nayo, lazima kupeleke pabaya. Haleluya. Haleluya. Wewe hata kujikwaa, wewe unaangalia visiki vipo mbele yako, huviangalii. Baada ya kuviruka vizuri unajikwaa, unaanza kuongea maneno mengine ya ajabu ajabu. Ni kwa sababu tafakari yake haijapata muda wa kujitenga na Bwana, imevamiwa na uharibifu. Nakwambia hivi, usipopata muda wa kutafakari vitu vya kimungu, ukakubali ufahamu wako kutengwa vitu vya kimungu, utakuwa wewe ni mtu wa lawama sana. Utakuwa ni mtu wa nini? Lawama sana. Ukiona watu wale wa lawama lawama wale, ujue fahamu zao hazijatengwa. Kitu kidogo jamani, mbona mimi nakuambia jamani, jamani, yaani jamani, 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 jamani. Ufahamu wake haujatengwa. Daudi anasema, taangalia milima, naangalia huko, naangalia huko. Anaangalia milima, akasema msaada wangu utatoka wapi? Sasa msaada wangu utatoka kwa Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi, asiyeruhusu mguu wangu. Si kama nielewa, huyu mtu unaweza ukapata picha na tafakari nini kichwani? Wewe ukiangalia mlima wa kwanza pesa, nimekwisha. Nimekwisha. Nimefanya nini? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Toa nafasi ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Usiruhusu vitu vilivyopita kuchukua nafasi. Usiruhusu vitu vinavyoendelea kukukamata. Kubali kutengwa. Kubali kutengwa kwenye ufahamu wako. Haleluya. Haleluya. Unakuta mtu anatafakari vitu vilivyopita. Anatafakari vitu vilivyo ameambatanishwa navyo. Kubali kutengwa navyo. Vitu vilivyopita kubali kutengwa. Uliachana na mtu miaka 20 bado unamwaza. Kubali kutengwa naye. Wewe mtu Kama ana mke huko ama ana mume huko na alishatengeneza familia, ana watoto 8, anaendelea, wewe bado kichwani yako imemkamata. Kubali kutengwa naye kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu ufahamu wako usipojitenga naye hautamtafakari Kristo hata siku moja. Utamtafakari mtu ambaye hawezi kurudi. Sasa hata akirudi ana watoto wengine 8 kule. Na wewe unataka kumpa wangapi? 10, wao 20 au? Kubali kutengwa na vitu visivyo vya maana. Haleluya. Watu wasio wa maana tenga nao, mazingira yasiyo ya maana jitenge nayo, vitu visivyo vya maana achana navyo, marafiki wasio na mpango jitenge nao, achana. Haleluya. Haleluya. Pata muda wa faragha wa kujitenga, upate maombi zaidi. Watu wengi hawasikii kutoka kwa Bwana. Watu wengi maombi yao hayajibiwi mapema kwa sababu hawana muda wa kujitenga, kupata muda wa maombi kwa ajili ya Bwana. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Ukikosa muda wa kujitenga kuomba, huwezi pewa. Mpaka ujitenge uombe, Mungu aingilie kati maisha yako. Haleluya. Mungu akubariki. Amen. Haleluya.